Hii watakuwa wakikutana katika uga wa Dowson Mwanyumba huko Wundanyi katika kaunti ya Taita Taveta katika mechi ya Premier League. Nicholas Ndiga kutoka Wundanyi na mengi zaidi.
Uga wa Dowson Mwanyumba kwa sasa uko tayari kuandaa mechi mbalimbali za kitaifa huku Sofapaka na KCB wakikutana Jumapili.
Sababu mahali tumefikia sasa, tumefika kiwango ambacho tunaweza kucheza mechi za Super League na hata mechi za Premier League. Na wiki hii nina furaha kueleza wananchi kwamba katika kipindi cha historia kabisa tutakuwa tunacheza mechi za Super League hapa, tutakuwa tunacheza mechi ya kwanza ya kirafiki baina ya Sofapaka na Mwatate United. Mwatate United ni timu ya mtaani ambayo iko katika Kenya Super League na Sofapaka ni timu kubwa, ni timu ya Kenya nzima ambayo iko katika Premier League.
Na haswa kwa sasa kama mnavyoona, tuko na uwezo ya wananchi kuweza kufika hapa kiwango cha wananchi 5,000 ambao wanaweza kuwa wanafika, ambao tunaweza sema ndio capacity ya uwanja huu ya kuhold 5000 people. Ile ingine ambayo tumeweza kufanya kupitia kwa serikali ya county ikiongozwa na gavana wetu Bwana Granton Samboja, tuko na changing rooms ambazo tumejenga za sehemu mbili. Tuko na ile ambayo tunaita ya wale wachezaji wa nyumbani ambao tunasema ni wale ambao wako nyumbani, alafu pia tuko na ile ambayo ni ya visiting teams. Hizo ziko na changing rooms, ziko na sehemu za kuogea na pia ziko na sehemu za kwenda kujisaidia, na pia tuko na sehemu za referee na linesman wake kuweza kupata nafasi wakati kama ni half time pia kuingia, pengine ni kubadilisha nguo ama anataka kuwa na kikao chao kidogo. Hayo pia tumeweza kutengeza kwa sasa.
Kwa sasa vijana wa Taita Taveta watakuwa na sababu ya kufurahia wakikuza talanta zao katika uga huo wa Dowson Mwanyumba huko Wundanyi. Nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Nicholas Ndiga kutoka Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.